Yes, ni Singida Big Stars wakicheza nusu fainali ya kwanza na kufanikiwa kutinga fainali ya Mapinduzi Cup msimu wa 2023. Nipo na Hussein Masanza. Hussein, unatamani ndoto iishe sasa hivi au unatamani uendelee kulala ili ndoto iishie kwenye fainali?
Kwa nini unasema ni ndoto? Kwa nini unasema ni ndoto?
Haikuwa ndoto yenu kufika hatua ya fainali?
Haikuwa ndoto yetu, ilikuwa ni mipango mizuri ya benchi la ufundi, mipango mizuri ya timu yetu kuhakikisha kwamba tukija Zanzibar hatuji tu kushiriki, tunakuja kushindana na tumeleta ushindani ambao mpaka sasa hivi umetuvusha kutupeleka hatua ya fainali. Ona sasa mpaka nisitaka niseme nusu fainali, kumbe tushavuka. Kwa kutupeleka fainali. Ni mafanikio mpaka hapa tulipofikia, lakini bado hatujatimiza lengo. Lengo letu ni kuchukua ubingwa na inshallah panapo majaliwa fainali tutapata ubingwa.
Nne ni nyingi. Ukitaka kujua hiyo ni
Ukitaka kujua nne ni nyingi, zigeuze ziwe chapati kama utazimaliza.
sio Buffalo kwa sababu huku
Bofu ukiliweka hata kwenye chai pale au maji piu limeyayuka, lakini ukitaka kujua ni nyingi, zibadilishe ziwe chapati.
limeisha.
Tena
Fans Kazadi, usajili mpya huu, lakini mechi mbili magoli 5.
chapati za kusukuma.
Lakini pia tumeweza kushuhudia sajili nyingine za Singida Big Stars zikifanya vizuri. Labda siri yenu ya kwenye usajili msimu huu kwenye hichi kipindi cha dirisha dogo ni ipi?
Siri kubwa ni mipango. Unajua sisi tunaweka malengo ya kufanya vizuri kwenye kila michuano ambayo tunaenda kushiriki. Tulisema Mapinduzi tunaenda kushindana kuchukua mpaka hatua ya fainali na kuchukua kombe. Kwa hiyo tunafanya usajili ambao ni kwa malengo ya muda mfupi, lakini pia kwa malengo ya muda mrefu. Malengo ya muda mfupi tunaanza kuona matunda yanatokea mapema, lakini malengo ya muda mrefu bado safari ni ndefu. Kule kwenye ligi kuu bado tuna safari, kuna kazi kubwa ya kufanya kuendelea kubaki kwenye malengo yetu ya kumaliza kwenye nafasi kubwa nne zile top 4. Lakini pia tunaangalia mbali, tunaangalia pia mwakani panapo majaliwa tukishiriki michuano ya kimataifa, manake tunakuwa tayari tumetengeneza msingi mzuri wa kuwa na wachezaji ambao wanaweza kwenda kushindana kule. Yes.
Michuano hii inatazamwa na wengi, lakini pia kuna zile timu ambazo zilikuwepo lakini zimeondoka kutokana na kushindwa kutinga kwenye hatua zinazofuata za Mapinduzi Cup. Lakini kuna ligi kuu ya NBC. Kitu gani mmekilenga hasa kwenye huu mzunguko wa pili?
Tuna malengo ambayo tuliweka mapema kabisa mwanzoni mwa msimu wa ligi kabla tujaanza kushiriki. Tulisema malengo yetu ni kumaliza kwenye nafasi nne, na hii ilikuwa ni malengo ya kimkakati, haikuwa tu malengo ya kujisemea. Ilikuwa ni malengo ya kimkakati kwa maana tukimaliza kwenye top 4 tutakuwa tuna nafasi nzuri ya kwenda kushiriki michuano ya kimataifa mwakani. So ni malengo, na ukiangalia malengo ambayo tumeyaweka na jitihada ambazo tunazifanya kwenye usajili, tunafanya usajili ambao unaonyesha picha kabisa kwamba ni kweli tukisema tunaenda kushiriki michuano ya kimataifa, maana yake kweli tuna kikosi ambacho kinaenda kushindana. Mtu hata akiangalia sasa hivi kikosi cha Singida Big Stars anaona userious ambao uko pale. Kwa hiyo nadhani ni userious na mipango mizuri ambayo tuko nayo na jitihada hasa kutoka kwenye benchi la ufundi. Kocha Hans anapambana sana, anapambana sana. Kwa hiyo unakuja kama mazoezini unaona anapambana kutengeneza timu, kuiweka katika falsafa ambayo ni ya ushindi, na hichi kinatusaidia mpaka sasa hivi tunapata matokeo mazuri.
Kelvin Nashon, usajili mpya kwenu na leo rasmi mmemtambulisha kwenye nimeona kwenye ile orodha yenu ya wachezaji ambao watakuwepo hii leo. Tutegemee kuona wachezaji wengine usajili ukiendelea, hasa wachezaji wa ndani au wachezaji wa nje ya kimataifa.
Tunatamani tuendelee kusema, lakini sasa tutakuwa tunajichanganya wenyewe. Mimi nilishasema usajili wote ambao tunaufanya kwenye dirisha dogo hatutautambulisha kabla. Tutautambulisha siku ambayo mchezaji anacheza. Tumekuwa tukifanya hivyo tangu mwanzo.
Ni kwamba Kelvin Nashon ndo anafunga au bado bado sana?
Kelvin Nashon ni mmoja kati ya wachezaji ambao tumefanya usajili kwenye dirisha dogo, ameonekana leo. Na dirisha la usajili linafungwa tarehe 15. Tutatoa ripoti kamili inaonyesha ni wachezaji gani ambao tumewasajili na kina nani ambao tumemaliza nao mkataba wameenda kutafuta challenge sehemu nyingine.
Umeona alichoposti Ally Kamwe?
Bado ameposti nini?
Kasema tunajua haituhusu lakini nne ni nyingi.
Alikaa kameposti hivyo?
Kaposti hivyo.
Ngoja. Amesema tunajua.
Tunajua haituhusu lakini nne ni nyingi.
Hiki ndio alichokikwepa hawa, ndio maana wakakimbia mapema.
Kumbe waliwakwepa.
Aliyajua haya, aliyajua haya. Huyu hapa ni kweli hatuhusu, lakini nne ni nyingi bwana.
Lakini kumbe yeye aliwakimbia.
Ali alikimbia, walijua hii shughuli. Ilikuwa hii shughuli hata haikuwa ya Azam, maskini ya Mungu, Azam wa watu wameingia sehemu ambayo hata haikuwa inawahusu. Ilikuwa ni tulikuwa tunataka tuifanye hii kwa Yanga. Unajua ni matokeo ya 4-1.
Yes.
Yanga tulicheza nao kule NBC walitufunga 4-1. Kwa hiyo hiki ilikuwa kinaenda kuwakuta Yanga katika kujisafisha. Lakini walishtukia mchezo Wakawasakazia Azam.
Kwa hiyo Azam FC amefanya mbuzi wa kafara.
Azam wameingia mtego ambao hata hawakutegewa wao. Huu mtego ulikuwa tumewategea Young Africans na walikuwa wajanja, wamemsakazia Azam. Very sorry bwana Zaka Zakazi, ndugu yangu. Najua wewe haya mambo yalikuwa hayakuhusu, lakini ndio hivyo tena. Tulikuwa lazima tufanye hili ili tuendelee na mambo mengine.
Sasa mnaingia kwenye fainali rasmi, mmeingia na mnakwenda kukutana na either Namungo au Mlandege. Kuna mtu mnamtamani zaidi pale?
Zote
Mnatamani kuwa na nani na NBC Derby tena?
ni kweli kesho, matokeo ya kesho yataamua, kwa sababu kesho anacheza Namungo na Mlandege, yataamua nani tunakutana naye finali. Lakini niseme tu zote ni timu nzuri sana. Namungo ni timu nzuri na kikosi kizuri na tumeona performance yao katika mechi iliyopita. Mlandege pia halikadhalika ni timu nzuri na ni katika timu bora sana ambazo zipo hapa visiwani Zanzibar, tumeona ushindani wao pia. So zote ni timu nzuri na kwa ujumla mashindano haya timu zote ambazo zinashiriki zinafanya vizuri sana. Kwa hiyo yeyote yule ambaye kesho atapata matokeo, kwanza anastahili kupata matokeo kesho, lakini ni yeyote ambaye atakuwa amepata matokeo kesho tutajiandaa. Nadhani kocha Hans na benchi lake la ufundi watakuja na game plan kwa ajili ya kukabiliana naye.
Hongera sana.
Asante sana.